Na tukiachana na siasa za Azimio, sasa tuangazie siasa za upande ule mwingine ambapo naibu Rais William Ruto amesema yeye ndiye anayestahili kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ili kuendeleza na kufanikisha miradi iliyoanzishwa na serikali ya Jubilee. Ruto ambaye aliongoza muungano wa Kenya Kwanza kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa bottom-up katika kaunti ya Kirinyaga aliorodhesha ufanisi ulioafikiwa na serikali ya Jubilee ambayo anadai kuwa alikuwa mshirika, akisisitiza kuwa anaelewa kazi iliyosalia kufanywa.
Baada ya kuwashawishi wapiga kura katika kaunti za Nyeri na Murang'a juma hili, naibu wa rais William Ruto leo aliendeleza kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya baada ya kuongoza muungano wa Kenya Kwanza kunadi mfumo wa kiuchumi wa bottom-up kwa wakazi wa Kirinyaga. Waliposimama katika maeneo ya Sagana, Kibingoti, Kianjae, Mukinduri, Kimunye na Karumande, viongozi hao waliwasuta wapinzani wao katika Azimio la Umoja wakidai kuwa hawana ufahamu kuhusu miradi iliyoanzishwa na serikali ya Jubilee na hivyo hawastahili kumrithi Rais Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Bila ya ubaguzi na bila ya kuonea mtu yoyote. Nyinyi watu wa Kibingoti, mkiona ile mzee ya kitendawili vile alivyo, anawezana na hii kazi ya Kenya kweli? Hata bila ya kumuonea, anawezana? Anawezana na hii kazi?
Sisi tunataka serikali ambayo ikiwa kuna waziri wa kilimo akitekeleza wajibu anatekeleza na hasemi anangojea instructions kutoka juu.
Viongozi hao walipuuzilia mbali ripoti kuwa umaarufu wa naibu wa rais unazidi kupungua katika eneo hilo la Mlima Kenya.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kura ya Kenya. Si kitendawili alikuwa Kenya?
We can see yale ambao watu wa magazeti wanataka kufanya kuhujumu kura inayokuja. Wameanza kusema, oh, tumefanya kura ya maoni, Raila anapanda kidogo kidogo kwa mlima. Hapa nani aliulizwa atapigia Raila kura?
Hebu nione kura za Ruto kwa mikono waone. Hivyo ndivyo ground iko Kirinyaga.
Na ili kuwashawishi zaidi wakazi, naibu wa rais William Ruto alizindua kituo cha masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano cha Sagana kilichofadhiliwa na hazina ya ustawi wa maeneo bunge ya Ndia na ukumbi wa kijamii huko Kibingoti, huku akiahidi kuwaunga mkono wakulima katika eneo hilo. Chama cha UDA wakati huo huo kimeanza kukutana na wawaniaji mbalimbali katika harakati za kuhakikisha kuwa mchakato wa uteuzi unaotarajiwa kuandaliwa mwezi Aprili mwaka huu utakuwa wa huru na wa haki. Katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Maina na mkurugenzi wa bodi ya uchaguzi ya chama hicho Anthony Mwaura, ambao walikutana na wale waliotangaza nia ya kuwania ugavana, ubunge na uwakilishi wa wodi kwa tikiti ya chama hicho huko Narok, walipuuzilia mbali madai kuwa chama hicho kina wawaniaji ambao kitapendelea katika shughuli za uteuzi.
We have really answered their questions and now they are comfortable, they are geared to go, they are geared for the nomination, and we have agreed that we are going to do free and fair nominations, not by name, but even by deed.
Chama hicho kimesema kuwa kitafanya eneo la Narok kuwa mojawapo ya ngome zake kuu kwa kuhakikisha kuwa kila mwaniaji anaridhika na shughuli ya uteuzi. John Jacob Kuria, Darubini.